Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana, hakuna aijuae kesho eh? Ni msemo ambao tumekuwa tukiutumia hapa HB Media, lakini pia mwana Has_billion ambaye umekuwa ukitupa nafasi yako ya kuwa una tune in kupitia HBTV. Mimi nasema kwamba ni miongoni mwa watu wangu wa msingi sana. Tunasema hakuna anayejua kesho. Of course ni msemo ambao una mantiki ndani yake. Tumezoea kuona namna ambavyo watu wamekuwa wakifanya, lakini pia kesho yake mambo yanabadilika, na ni miongoni mwa vitu pia ambavyo tunaviona live, wakati wasanii wengine CHEEDY pamoja na KILLY wakijiengua ndani ya moja kati ya lebo ambayo inasimamiwa na ALIKIBA, lakini moja kati ya vitu ambavyo yeye anavimiliki na anavisimamia. Tunasema ALIKIBA ni moja kati ya watu ambao ni wasimamizi na wamiliki pia wa Kings Music Recording Label, lakini sasa hivi tumeona ALIKIBA ametangaza kujitoa kwa wasanii wawili ambao walianza kujitangaza wao wenyewe kwa kutumia peji zao kubwa zaidi zile za mtandao wa Instagram. KILLY alitangaza kuachana na mziki wa usimamizi chini ya Kings Music, lakini pia CHEEDY akatangaza kuachana na mziki chini ya usimamizi wa Kings Music. Wao wanaenda kujitegemea na kufanya mziki wakiwa wanajitegemea wao kama wao, na ALIKIBA pia amethibitisha hilo. Lakini kitendo cha CHEEDY pamoja na KILLY kutangaza kujiondoa chini ya usimamizi wa Kings Music Recording, sasa hivi ALIKIBA ameintroduce msanii wake Tommy Flavour, ya kwamba Tommy anaenda kuwa introduced rasmi na tayari anaenda kutangaziwa nyimbo yake nyingine mpya, ikiwa ni mara baada ya wale wasanii wengine wawili kuweza kujitoa. Sasa watu walisema kwamba wale wawili wanaenda kupotea mazima kwa sababu wamejitoa chini ya usimamizi wa ALIKIBA na walikuwa wanasimama kwa jina la ALIKIBA. Kitendo cha wao kuweza kujiengua, basi ndo hivyo tena, wamepotea. Na mwana Has_billion leo tumeona ALIKIBA akiwa ana introduce msanii mwingine ambaye ni Tommy kama msanii ambaye anaenda kuachia nyimbo kwa mara ya kwanza chini ya usimamizi wa Kings Music Recording Label. Sasa mimi imenibidi niweze kufahamisha kwamba kitendo cha wale wawili kujiondoa, ALIKIBA ametangaza ujio wa mziki mwingine mpya kabisa chini ya usimamizi wake wa mwanamuziki Tommy Flavour ambaye tayari ameshatengeneza video teaser ambazo unaweza kuwa unaziona kupitia kwenye hii video. Hivyo ndivyo ambavyo hali inaendelea, wakati Harmonize ameintroduce msanii mwingine, Diamond Platnumz ameintroduce msanii mwingine Tommy Flavour ndani ya Kings Music Recordings, ALIKIBA ameweza naye pia kumuintroduce. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill Has_billion, nitage HB Has_billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.